Mara baada ya juhudi kubwa ambazo zimefanywa na benchi la ufundi la wekundu wa Msimbazi Simba mpaka hii leo kuweza kuwa ndo mabingwa kwa mara ya tatu mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na moja kwa moja sasa wametawazwa na hakuna timu yoyote iwayo ile, ukiwa wamesalia na michezo sita ambayo inaweza ikafikia records za kwao kuelekea kunako kuhakikisha kwamba ubingwa huu kwa mara ya tatu mfululizo wanakabidhiwa wakiwa njema ama vizuri kabisa. Hii inaonyesha kwa kiasi gani mapambano yaliyofanyika kwa msimu mzima, ikiwa ni moja kati ya vitu ambavyo tangu wanaanza msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara walikuwa katika mazingira salama kabisa ya kuanza ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Yako baadhi ya mambo ambayo inawezekana wekundu hawa Msimbazi Simba wameyafanya mpaka kutoa ubingwa huu. Tuanze na Mohamed Dewji ambaye kwa kiasi kikubwa mara baada ya matokeo ya jana dhidi ya Tanzania Prison, Simba akatawazwa kwa mabingwa kwa mara ya tatu mfululizo wakiwa na alama 79 kibindoni na ndo vinara bado wakiwa wamesalia na michezo takriban sita mkononi. Mo Dewji ameandika angurumapo Simba cheza nani? 3 Pit Simba bingwa mara ya tatu mfululizo. Let's focus in the African Champions League. Safari inaendelea insha Allah. Moja kati ya salam kwa vijana wake, timu nzima, benchi la ufundi pamoja na uongozi kuhusiana na kile kinachofuata ni klabu bingwa barani Afrika. Hashim Baga ni kiongozi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ameandika mwenyekiti kasema, wewe ni nani ukatae? 3 Pit ndio Simba ndio mabingwa chini ya Big Boss. Hongera sana kwa kazi kuendelea Mohamed Dewji, fans tunajivunia kuwa nawe. John Rafael Bocco anasema asante sana boss, tunajivunia mengi kupitia wewe. Na Mohamed Dewji akaambia shukrani sana. Ni moja kati ya pongezi ambazo zimeendelea kutolewa mitandaoni, kumetapakaa ni taarifa tu za Simba Sports Club kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kila mahala wamesambaa wao tu ni wekundu wa Msimbazi Simba. Kila utakachokitazama ukienda kidogo utaona taarifa hiyo. Kila posti za Simba zimetapakaa kila mahala. Ziko baadhi ama viko baadhi ya vitu ambavyo wekundu wa Msimbazi Simba walivifanya hadi kuweza kutoa ubingwa. Kikosi imara tokea msimu uliopita, Simba ilikuwa na wachezaji wazuri sana. Asilimia 98 ya kikosi kilichobeba ubingwa mwaka jana kimehusika kwa kiasi kikubwa pia kubeba ubingwa msimu huu 2019 na 20. Lakini pia usajili makini, yawezekana sio wote waliosajiliwa wachezaji vyema, lakini asilimia 90 walifanya vizuri sana. Miraji Athumani, Kahata, Kanda, Fraga na kadhalika, wachezaji sana waliofeli na haikuwa na madhara uimara kikosi chao. Uongozi imara, lakini Simba kwa sasa hakika wana kiongozi ama wana viongozi ambao wana upeo wa hali ya juu sana, wana mipango thabiti na kiu ya kuipeleka Simba mbele zaidi. Wachezaji hatari, kuna aina ya wachezaji waliopo Simba pekee hapa nchini. Kagere, Chama, huwezi kuona wachezaji kama hawa, pengine ni ngumu sana kushindwa kutambua mchango wao. Lakini benchi la ufundi licha ya mabadiliko ya makocha bado haijaathiri sana Simba. Mifumo ya Sven haikukinzana sana na Aussems, ndiyo maana timu ilizidi kuimarika. Young Africans haikuwa imara kiutendaji, idara mbalimbali Young Africans hazikuwa na mwelekeo thabiti, iliathirika sana kwa kiasi kikubwa na mwenendo wa timu hiyo kufanya kwa njia ya Simba kuwa nyepesi zaidi. Young Africans ilifeli kwenye usajili, tunafahamu fika mpinzani wake Simba na Young Africans ilifanya sajili ambazo msimu huu wamevurugika wachache sana walileta tija kwenye kikosi ukilinganisha na rundo walilosajili. Hamasa ya morale, wachezaji wa Simba hawajapitia kipindi kigumu, wamerelax sana miaka hivi karibuni. Posho nyingi, vitendea kazi imara, usafiri wa uhakika, ubora wa huduma stahiki kwao. Lakini pia ukitazama moja ya vitu vingine ni uchanga wa Azam. Mara baada ya Yanga kuchechemea mpinzani wake, yani mwenye ubavu aliyesalia alikuwa ni Azam. Licha ya ukongwe wa maana uzoefu wa ligi, Azam bado walishindwa kuikamia ama kuikamua pia upinzani wa Young Africans dhidi ya Simba. Ni kweli kwamba Young Africans iliyumbishwa sana na ukata na usajili wa pupa, lakini bado Azam hawakutumia fursa hiyo kuleta changamoto kwa Simba. Walipotea mechi muhimu sana ambazo walikuwa wanazimudu kushinda. Mwisho wa siku Bwana Heri Said alimaindi sana, ndiyo maana vijana wakachachamaa, alimanusura amwage mboga. Hii ni moja kati ya vitu pia ambavyo Tumevitazama kuweza kuona jinsi na namna ambavyo mambo yalikuwa. John Raphael Bocco, huyu jamaa kadiri muda unavyozidi kwenda bado anaonesha ana njaa kabisa, bado damu inachemka kila saa, anautaka, anajituma sana, anakosea kama wengine, lakini ni moja kati ya wachezaji ambao wanatambua nini maana ya mchezaji wa kulipwa. Sijawahi kusikia kama ni mlevi, ulevi wake mkubwa nasikia ni kulala, jamaa akiwa hana ratiba ya mazoezi nasikia anatulia zake ndichi. Mwanzoni akiwa Azam hakupigia ama hakupigia sana mapambio, na alielewa kwa nini. Kama hatukubadilika, kama hatukusumbuliwa na majeraha, basi anaweza kudumu hata miaka 40. Ana miaka 30 hivi sasa. Lakini anavyojitoa utadhani kijana wa miaka 19 anatafuta fursa. Vijana wengi wanakosa ile hari ambayo anayo John Raphael Bocco. Walio karibu naye, captain mwambieni nampa hongera. Kwa bahati mbaya alini block kwa sababu nilimkosoa sana ishu yake ya kusain Polokwane, kisha akasaini tena Simba. Mimi ni muungwana, akikosea na kosoa, nikiona kupongeza na kupongeza. Good luck kwake na natamani kumuona hivi hivi. Hongera sana John Raphael Bocco kwa hichi ambacho unaendelea kukifanya. Kwa kiasi kikubwa ni moja kati ya wachezaji tishio kwenye ligi kuu Tanzania bara, hasa kwa wachezaji wa zawani. Moja kati ya wachezaji ambao ni wa kutazamwa zaidi kama watu watakaa na kutulia. Simamisheni basi la Simba huko njiani, mwiteni kocha wao, mwambieni asimwache Gerson Fraga Brazil aondoke. Ni mtu muhimu sana kwenye kikosi chake. Kwenye mechi muhimu anaposhindwa kuishawishi wapinzani basi anawavuruga. Simamisheni basi la Simba, mwambieni kocha itachukua muda mrefu sana kucheza bila John Raphael Bocco viwanja vya ugenini. Ni muhimili mkubwa sana eneo la mwisho msimu huu, namba zinambeba sana. Simamisheni basi lao njiani, mwambieni kocha juu ya Mzamiru ya Hasini Selembe, mechi zinazohitaji roho ya paka, sura ya mwanaume, basi anayelikosa jina lake msimu ujao ana wanaume sana mtu huyu. Simamisheni basi lao, kisha mwachieni swali kocha wao. Simba wanahitaji sana soka la kideo. Jogo Benito, hivi wana watu kama Zimbwe na Kapombe, wana fullbacks wenye uwezo na kuwa out wings zaidi ya hawa, atupe jibu tafadhali. Simamisheni basi lao, kisha mpeni salam meneja wao afikishe kwa bosi wao. Beki bora kama tatu hivi zinahitajika kikosini, hakuna balance hiki kikosi pale nyuma. Kuna ufinyu sana wa kikosi, awaongeze nguvu tafadhali. Simamisheni basi, kisha waambieni kuhusu Saidi Hamisi Saidi Ndemla kuwa tumesikia majibu yake, tumekiri tulipiga tiktak tukiwa na kanzu. Basi huyu ni mtu muhimu sana kwenye plan B, mpeni zaidi muda msimu ujao. Simamisheni basi la Simba, kisha waambieni juu ya Hassan Dilunga, shujaa asiyeimbwa sana kile, kaibeba sana timu kimfumo, kafanya kazi chafu msimu huu. Kama hatopata tuzo ya klabu basi mpeni vipeto vya mchele njiani, mtu sana huyu. Simamisheni basi lao, kisha msiseme sana wala msiongee sana, ila mshusheni Clatous Chama. Kama hamtompa heshima ya uchifu basi mpeni matawi afungue, kisha subirini utaratibu wa club. Geto linaniambia ni mchezaji bora msimu huu. Lakini simamisheni basi lao, kisha msalimieni Manara, mpeni tano Luis Miquissone na mpeni Gwara Selemani Matola. Kuna vitu naviona msimu huu kwenye viwanja vigumu na viona mimi. Simamisheni basi lao na wala msiseme kitu. Kifupi nimeamua tu, si timu yenu na si ndio mabingwa wa nchi. Hilo ndilo ambalo nilitamani mlifahamu wana Simba, kupitia haya ambayo nimeyasema kwa hii leo. Nazo salamu nyingi sana za kuwaambia mashabiki waliowasapoti kwa kiasi kikubwa kwenye michezo mbalimbali ambayo mliicheza. Mliweza kuionyesha Tanzania kwamba tuna timu zaidi ya kile ambacho tuliwahi kukiona katika miaka kadhaa iliyoweza kuchukua nafasi. Hongera Simba machampion Mwaka 2019 2020 ukiwa ni ubingwa wa tatu mfululizo wa ligi kuu Tanzania bara, mkiupata mara baada ya mapambano makubwa tangu mwanzoni mwa msimu huu wa 19 na 20, msimu ambao umegawanyika kwa makocha wawili. Aussems Patrick, hongera sana Uchebe, wewe ndiye ambaye ulianzisha harakati hizi za ubingwa mpaka hii leo anazimaliza Sven Vandenbroeck ambaye kwa kiasi kikubwa amekamilisha karamu ulioanzisha baba Uchebe. Mimi salamu zangu ziende kwa uongozi mzima wa wekundu wa Msimbazi Simba na wachezaji waliojituma kindaki ndaki kuona namna na jinsi ambavyo mambo kwa kiasi kikubwa yamefanyika. Niseme pongezi kubwa kwa management, lakini pia boss wa wekundu wa Msimbazi Simba. Nimeziona salamu za Luke Mel akiwapongeza wekundu wa Msimbazi Simba. Hizi zimenifurahisha kisoka. Niseme mpira ni fair game, na sote kwa pamoja tunasema fair game mara zote huleta amani, na ndiyo FIFA wanaihamasisha hii. Simba imechukua tena na mwakani tena wanadai watachukua. Tusubiri kuona 2021 nani kuibuka bingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Je, ni Simba kwa mara ya nne mfululizo ama ni nani atakayehesabika kuwa mfalme wa nyika ama atakayetoa ubingwa huo? Simba anatoa ubingwa akiwa na alama 79, anayemfuatia na alama 60, huku anayefuatiwa akiwa na alama 59 akiwa ni Azam, na kwa kiasi kikubwa hata washinde michezo yao yote hawawezi kufikia alama 79 ambazo anazo wekundu wa Msimbazi Simba waliosalia na michezo takriban 6 kibindoni. Mimi naitwa Kevin Novatina Sanzuka, juu kwa juu kama mkungu wa ndizi. Hii ni taarifa ya Maulid Baraka Kitenge, kaka yangu Role Modo. Tukutane tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai wa Mwenyezi Mungu katika taarifa mbalimbali zingine takazojaliwa kuweza kuwa nazo. Mimi niko tayari kuweza kukujuza taarifa zingine mbalimbali. Hakikisha kwamba una subscribe, hiyo ndio itakayonipa nguvu kubwa zaidi ya kuendelea kukujuza taarifa hizi mbalimbali za kimichezo na kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Asante na nikutakie wakati ulio mwema, nikwambie assalamu alaikum.